Baba, shikamoo. Habari ya kwako? Na sijazungumza na wewe muda mrefu kidogo. Babangu, kila wakati uko bize. Vipi? Kuna kitu ambacho ungependezwa nikusaidie? Ama unaona kazi zinakuzidia nikupunguzie? Kwa sababu baba, nakuona siku hizi una mawazo mengi sana. Ni nini tatizo? Baba. Ama ni Sharon anakusumbua akili? Kwa sababu kama ni Sharon, Sharon ni mtu mzima. Hataki kukusumbua akili. Mambo yake yakikaa tu sawa kwenye akili yake, atarudi kama mtoto ambaye amekua kiakili.
Hapana binti yangu, huyu Sharon mimi hawezi kunisumbua akili kwa sababu najua atakaa sawa tu. Sharon love money, na wewe ndo ambaye uko kwenye kitengo cha money, kwa hiyo mtazungumza tu na mambo yataenda sawa. Lakini kwa hivi sasa nina kazi nyingi sana mwanangu, yaani kuna vitu vingi ambavyo natakiwa nivikamilishe, na ndio maana unaona sasa hivi Marco anasafiri sana, kwa sababu nataka mpaka nje kampuni yetu iendelee kufanya vizuri. Sitaki tuishie tu huku ndo tuna perform vizuri alafu huko nje mambo yanakaa vibaya. Hapana, nataka watoto wangu ha? Nataka watoto wangu Mfanye vizuri zaidi ya dad. Yawezekana kuna sehemu mimi nilikuwa nakosea, lakini nyinyi najua mtafanya vizuri kwa sababu bado ni vijana na mna nguvu eh? Mtaweka legacy ya baba vizuri.
Lakini baba, naweza nikakusaidia. Mimi naweza nikafanya hizo kazi ambazo unazifanya. Wewe unanipa tu direction na mimi nitakusaidia. Baba, unachoka sana. Sidhani kama unapata muda wa kupumzika baba yangu. Kwa nini sasa unachoka wakati sisi tupo? Na sasa hivi ninajaribu kuishape kampuni iweze kuwa kama kampuni ya watu ambao ni waadilifu, watu ambao ni waaminifu kazini na watu ambao wanafanya kazi kwa juhudi kazini. Na ndio maana unaniona na mimi niko bize kidogo, kwa sababu kuna wafanyakazi wengine hapa naona walikuwa wanafanya kazi kimazoea tu. Kwa hiyo inabidi niweke misingi ambayo ni mizuri, ili hata ambaye mfanyakazi atakaye kuja akute ile misingi ambayo mimi naihitaji katika hii kampuni, ili tuweze kuendelea kukua zaidi.
Mwanangu, unafanya vizuri vizuri sana. Yaani sijui nikuambiaje Sara binti yangu, niko na furaha sana wewe kuwa katika hii kampuni, kwa sababu hii kampuni imerudisha heshima ya kampuni. Zamani watu walikuwa wanajifanyia kazi tu, kila mtu anafanya kazi namna ambavyo anataka, anakuja kazini muda wake anaotaka, lakini sasa hivi kuna nidhamu. Napokea vimalalamiko vya hapa na pale, lakini Joseph huwaga asikilizi malalamiko, anataka a good work ndo inasimama kuweza kum represent a person eh? So mtu anakuja analalamika, oh, tunanyanyasika na mi sioni unachonyanyasa, ni mfumo tu umebadilika. Kwa hiyo endelea kufanya kazi nzuri binti yangu, naona namna gani ambavyo ulivyo na uchungu na hii kampuni. Utasema umeijua hii kampuni kuanzia imeanzishwa. Napenda sana kazi unayoifanya.
Asante baba yangu, unanitia nguvu sana. Najua kabisa Mr. Joseph unanidai. Kwa nini nisifanye kazi kwa juhudi? Kwa nini nisijitume wakati kampuni hii imenibadilishia maisha, imenitoa kule ambapo nilipokuwepo, maisha magumu, maisha ya dhiki, maisha ya kufanya kazi majumbani kwa watu, imenileta sehemu ambayo ni nzuri. Lazima nikufanyie kazi baba yangu. Kwa hiyo mimi nashukuru na nitaendelea kujituma zaidi ya hapa ili kuweza kuona mafanikio tele ya hii kampuni. Na mimi na kakangu Marco pamoja na wewe mzee Joseph baba yetu, naamini kabisa tutaipeleka hii kampuni mbali zaidi ya hapa. Tunajiona mbali sana na naiona hii kampuni mbali sana baada ya miaka kama 5 ijayo.
That is the spirit my daughter, eh? Hiyo ndo nguvu ambayo inatakiwa kila siku. Joseph, nilikuwa nasema kuna mtu ambaye amemisi katika hii kampuni na wewe ndiye ambaye ulimisi katika hii kampuni. Hebu angalia the way unafanya a good job. Daddy yuko very proud na wewe eh? Na kaka yako mmenibeba kimasomaso. Asante binti yangu, wacha nimalizie kazi Leo umenifurahisha. Mchana tutoke lunch pamoja, ama unasemaje binti yangu?
Sawa dad, wacha na mimi nikapambane nifanye kazi mbili tatu, then tuje tuende hiyo lunch. Manake nimemisi sana kukaa na mzee Joseph wangu lunch muda mrefu. Okay dad, Nakuja, wacha nikamalizie pale nilipoachia. Zamira binti yangu, kwa sasa umebadilika, eh? Umekuwa msichana mzuri. Ni kipusa umepata huko mama, ambacho kimepelekea wewe kuwa hivyo. Umebadilika sana, yani mpaka mama yako nina furaha sana mwanangu, eh? Zamira, ni nini ambacho kimekubadilisha? Manake siku hizi umeamua kumrudia Mungu. Unajua, naangalia mienendo yako ya hapa nyumbani, nasema binti yangu angekuwa hivi muda wote, yaani ungekuta hata nimeshapata mkwe hapa nyumbani, binti yangu eh? Ama unapitia changamoto ndo ambazo zimekubadilisha mama. Zamira, nilikuwa nakujua hiko kilimi hakijawahi kukata kuongea, lakini sasa hivi yaani umekuwa ni binti ambaye ni mstaarabu, umefanyika baraka mama. Kipusa wapi mama? Mm? Haya maisha inabidi ubadilike mamangu. Unajua yani kuna wakati nilipitia changamoto nyingi, sema nilikuwa sitaki kukwambia mama. Mm? Nitakuja kukuhadisia siku nyingine. Leo wacha niende kwanza kazini. Unajua natakiwa niwahi kule kazini nikafanye kazi kwa juhudi. Nimepewa nafasi nyingine ya kuweza kufanya kazi na sitaki kuipoteza mama. Yaani nataka nifanye kazi yaani mpaka ile kampuni niweze kupanda cheo zaidi ya hapa ambapo niliporudishwa mama. Yaani nimepitia mambo mengi mamangu, ningekuambia na jinsi ambavyo ulivyokuwa unaumwa. Nahisi mamangu ungekauka, sijui ni sukari ingekuondoa, sijui ni pressure, sijui ni nini, yani sijui ni ugonjwa wa baridi, mi hata sielewi. Eh, eh. Yaani Mungu amenitetea, yaani amenitetea kwa namna ya ajabu, kwa sababu yule bosi alivyokuwa ameanza kunichukia sikujua kama hata angeweza kunisamehe. Unajua kuna wakati mwingine yani unaona kabisa umemuuzi mtu mpaka umefika mwisho mama, si unalijua hilo? Endelea kuniombea binti. Nitakuombea mama, nitakufunika kwa damu ya Yesu ikapate kukulinda. Haya, wahi huko kazini, usije ukasababisha matatizo mengine. Mi sitaki ukose kazi, kwa sababu utakapokosa kazi ina maana na mimi mama yako jinsi ambavyo siwezi kufanya kazi, tutakufa na njaa mwanangu, na hatuna mtu mwingine ambaye anaweza kutuangalia. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo dada, wewe ndo shangazi, wewe ndo mjomba. Unajua ukishakuwa na matatizo, hata ndugu zako wanakutenga, wanakaa mbali na wewe kwa sababu si hauna kitu cha kuwapa. Sasa watahangaika na wewe kitu gani? Ni wachache sana ambayo wana moyo huo. Kwa hiyo mwanangu, nakutegemea. Nenda mama, Mungu akutangulie. Haya mama, uwe na kazi njema.
Ehe, naona sasa baada ya kumaliza matatizo umeshindwa hata kusema kwaheri, eh? Umeshindwa hata kuaga vizuri. Haya mama, nenda, tanikumbuka tena, utakumbuka kweli kweli. Haya, safari njema na uwe na safari njema, manake naona binadamu mnakosa utu sana. Wakati umepita hapa, uliomba kwa machozi ukilia, nikakuruhusu uende ukaonane na mdosi, japo nilijua mdosi anaweza akanifukuza kazi kwa sababu hataki mgeni ambaye hajawasiliana naye moja kwa moja, eh? Nikakuruhusu mama, ukapita na yule, sijui umesema ni binti yako ambaye hana akili timamu, mkapita mkaenda. Sasa hivi kusema asante imekushinda, si ndio? Utakuja kwa wakati mwingine na utaishia pale, kwa sababu dala zenye vumbi haziingii ndani kwa wadosi.
Hivi we kijana, huku ni nyumbani kwako? Yaani wewe umewekwa tu hapo kama kifimbo cheza, yaani umesimamishwa hapo. Sasa unataka nikwambia asante? Asante umefanya kazi gani? Asante ulienda kuongea nao wewe eh? Hivi wewe una matatizo gani? Yaani ukishakaa huku nje wenzako wanalala ndani, wewe unakaa huku nje unajidai eti unawalinda, hata nguvu zenyewe huna. Wewe nikikusarambua makofi matatu utapona? Utapona kweli? Alafu unajidai mlinzi. Mlinzi gani eh? Mtu mwenyewe kikwekwese tu. Wacha niende na shughuli zangu tena kijana, usijaribu kuingilia ha? Wewe unizuie kama nani? Ni nyumbani kwenu hapa. Yaani ulivyokonda kwa shida, alafu unajidai eti ungeniambia asante. Asante ya kazi gani? Wewe niachana na mimi kabisa.
Hey, kumbe familia yenu madishi ya michezo wote. Sijui kuna mama mdogo dishi limeyumba, kuna mtoto dishi limesogea, kuna mama dishi linarukaruka. Haya mama, nenda, asante wala sitaki. Hey, utakuja kwa wakati mwingine. Nakwambia nitavunja hivyo vidole kama tangawizi mbichi. Vidole gani kama virungu bwana? Hata kama umezoea kulima, ndo vidole kama tangawizi.
Mama nenda, nisikusasambue sasa hivi hapa.
We ng'ombe, una bahati leo nina pesa eh? Sitaki kupigizana kelele na watu maskini maskini kama wewe. Una bahati leo nina pesa. Wacha niende. Wakati mwingine nikiwa na hasira zangu nitarejea ili nije nikufundishe adabu vizuri, kwa sababu hujafunzwa adabu nyumbani kwenu. Mwangalie kwanza. Hivi mimi Amina, ninaishi maisha gani? Mbona maisha yangu hayaeleweki eh? Eh? Mbona sijielewi? Hmm? Wakati mwingine naenda mbele narudi nyuma, naenda mbele narudi nyuma. Kweli ningetulia pale kwa Dorian kipindi chote hicho, so ungekuta sasa hivi hata ninaishi kwenye ile nyumba, ungekuta hata nina magari, ungekuta nina sehemu ya sasa hivi. Amina nikiumwa, mimi ndo baba, mimi ni mama, ni nani ambaye ataniletea chakula hapo mezani eh? Ina maana hii kazi ya ufagizi na kupeleka chai kwa mabosi ikiisha wakati ninaumwa, kwa sababu nikiumwa hakuna mtu ambaye ataniangalia. Kwa hiyo ina maana Amina sasa ndo hapo sasa itakuwa maisha yangu yamefika mwisho. Yaani kuna wakati najiuliza maswali, sijui hata nitajibiwa na nani, wakati mimi mwenyewe ndo natakiwa nijijibu. Yaani Amina nimeshavurugikiwa. Ama ni laana ya mtoto wangu inanisumbua, maanake kumua mtoto ambaye umemzaa mwenyewe eh. Nimemisi mtoto wangu. Rina angekuwepo sasa hivi hata tungekuwa tunazungumza kitu kingine, lakini hayupo eh. Rina kimbelembele chake cha kushika ile chai, sijui ni nani hata alimwambia ashike ile chai, sijui kwa nini hata ile chai haikumwagika. Yaani najilaumu sana, sema sitaki kumwonyesha mtu kama najilaumu, sitaki kumwonyesha mtu yoyote eh. Lakini ni kitu ambacho kinanimaliza ndani kwa ndani eh. Yaani sikujua hata kama huyu Sara angekuja kuwa bosi leo hii eh. Yaani mambo yamebadilika sana. Cha pombe na kuona sasa pombe imekata kichwani. Kama ni wenge naona akili sasa hivi imekaa vizuri. Umesikia eh? Hii nyumba ni ya kwangu, sio nyumba yako. Unakuja unakaa hapa unakunywa pombe, unakuja unapiga kelele, unakuja unatapika ovyo ovyo. Nani anazoa matapishi ya mtu ambaye amelewa? Eh? Nani anazoa hayo matapishi ya mtu ambaye amelewa? Hebu sikiliza nikwambie Erica, rudi nyumbani kwenu. Kama hauna nyumbani kwenu, katafute sehemu ambapo ulikuwa unakaa zamani, urudi, kwa sababu ngoma ulioicheza inakaribia kuzimika eh? Kama ni ngoma inakaribia kugeuka. Erica, maji umeyavulia nguo mwenyewe, utayaoga binti, utayaoga binti. Mweusi, una roho nyeusi, yani sikuelewi kabisa wewe. Haukuona kitu kingine cha kufanya mpaka umwekee mtoto wangu dawa, umharibu mtoto wangu ubongo. Yaani wewe unamwona sasa hivi Lee sasa pale alipofika ndo amefika eh? Mama mkwe, usinitishe, usinitishe. Wewe ndo ambaye unanifanya na kunywa pombe na I drink a lot of alcohol kwa sababu mimi nimesoma mama mkwe eh? Hebu niangalie, una kazi ya kunifanyisha kazi asubuhi mpaka jioni, na hata chakula unanipa kidogo. Mimi bora hata niliwaekea dawa. Wacha nikwambie, dawa ni kweli niliweka, lakini niliwaekea dawa na chakula niliwapa, na Lee nilimpenda. Ulitaka nifanyeje mama mkwe? Nilimpenda Lee kwa moyo wangu wote, nilikuwa tayari kujitolea maisha yangu kwa ajili ya Lee. Wewe umenifanya nini? Umenizalilisha, sina pa kukaa, kampuni imekufa. Unategemea niishi maisha gani mama mkwe eh? Ungekuwa kweli una upendo wa dhati, na wewe unavyojidai una upendo wa dhati, ungeanza kwa kunisaidia mimi ni kama binti yako mama mkwe. Mtoto koma tena, koma kweli kweli eh? Unataka nikusaidie? Mie nakujua, mie nimezaliwa na ndugu zako, mie nimezaliwa na wazazi wako, nataka nikusaidie. Naanzaje kukusaidia binti eh? Sikiliza nikwambie Erica, mimi mwenyewe nimesha kuchoka. Asham, nimekuchoka kitambo. Huna ndoa hapa Erica, huna ndoa. Mwenye hili jimbo ni Latifa. Lati mama ndo ambaye anamiliki huyu Mr. Lee. Ana mtoto anaitwa Ramadhani. Mwenzangu, una kitu gani hapa zaidi ya wewe mwenyewe? Bendera chuma, mlingoti chuma, uko mwenyewe kama kifungo cha single button. Unataka nikusaidiaje wewe Erica eh? Manake kwenu upajui, kwa jirani upajui, hapa penyewe upajui. Naisi umepigwa, sijui ubongo wako umevurugika, sijui ndo kitu gani, mie sielewi. Lakini sikiliza nikwambie Erica, nyumbani kwangu mie sikutaki hata kukuona.